Kwa nini unanifanyia yote haya? Kama ugomvi ni mimi na wewe. Ni kwa nini unadiriki kwenda kuizuru familia yangu? Hivi wewe ulichonifanyia mimi ina maana umekisahau? Hata kama unaamua kuyafanya hayo, basi yafanye kwenye uhalisia wako, lakini kuliko kuingia kwenye uhalisia wangu na kwenda kufanya vitu vya ovyo. Ah, no, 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 no. Huu sio muda wa kulalamika. Sawa. Mimi nataka tucheze kama mchezo kadogo. Sawa. Mimi sitaacha kuizuru familia yako mpaka nitakapomaliza kazi yangu. Sijui unanielewa. Sasa kama wewe uliweza kunifanyia mimi ubaya ule, kwa nini na mimi nisilipize? Kwa hiyo wewe ndo unajiona una mapenzi mazuri na watoto wako kulikoni mimi, si ndio? Naomba usiende kufanya chochote kile kwenye familia yangu. Nakuomba, familia yangu ni bora kuliko mimi. Ni bora niue mimi. Na nikwambie tu kitu kimoja. Hapo unaponiona ninakwenda kukianzisha, na usiku wa leo hawatalala.
Hapana! No!
Bambi bam bam bam.
Hapana! No!
Kenda huyo.
Kendi.
Sikiliza sasa. Kama unavyoona wewe mwenyewe jinsi tulivyozunguka, kila tunapoenda tumeambiwa vyumba vimejaa, na kama unavyoelewa hivi, kwenda nyumbani kwangu mimi mazingira yafanyaje, yamebana, yani sio rafiki kwenda mimi na wewe.
Haina shida, fanya chap basi. Alafu vipi kuhusu kondomu?
Kondom eh? Unajua imekupa pesa nyingi sana eh? Alafu tena yani 40,000 nikupe, alafu tena nianze kutumia kondom eh? Mambo gani unaniletea rafiki yangu eh?
Haya basi fanya chap.
Sawa sawa. Watoto wazuri kama nyie warembo Tena penyewe.
Tulia. Kwa hiyo wewe unajikuta unaujua sana ushauri, si ndio? Eh?
Mzee.
Umempa mwenzio shauri eti ambake binti yangu. Sasa mwenzio ameshambaka binti yangu, na hapa leo nakubaka. Tulia.
Bambi bambi bam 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 bam.
Moze. Moze, Moze, Moze. Fungua Moze rafiki yangu. Mbona hivyo Moze? Fungua Moze. Ha. Na wao mwenzio kunataka kubakwa bwana. Ay ay ay. Ah. Ah. Moze.
Bro, nini shida?
Ah. Moze hauna mkwe. Hauna mkwe kabisa Moze. Amini usiamini. Kwa macho yangu. Kwa macho yangu namshuhudia mkwe wako. Mkwe wako kwenye timing zangu, kwenye mishe zangu mimi eh. Ananitokea. Ananitokea mimi. Ananivunjia adabu kabisa. Ananiambia mimi anataka nibaki. Moze, kweli wewe una mkwe wewe? Umeoa kwenye familia gani Moze? Haya ni mambo ya ajabu kabisa.
Sasa hebu nisikilize. Saizi ni usiku. Wewe nenda nyumbani kapumzike.
Unaniambia nikapumzike. Nikapumzike vipi? Nakwambia baba mkwe wako anataka kunibaka mimi. Yaani wewe chukulia rahisi tu. Nawezaje kwenda kulala nyumbani kwangu eh? Unatakaje kuniingilia? Eh? Au mimi kosa langu jamani, kukwambia ushauri wangu ule ukambake mke wako ndio unaniponza leo mimi eh? Naingia kwenye hatia mimi sasa leo. Eh, jamani. Nina makosa mimi sasa.
Kaka, mimi nimekuelewa vizuri tu. Nenda kapumzike, muda umeenda sasa hivi. Hilo swala lako kesho tutalizungumza. Hata mimi mwenyewe siko sawa mzee wangu.
Mimi Moze, mimi naomba hifadhi Moze tafadhali.
Bro, hebu sikiliza kwanza. Humu mimi naishi na shemeji yako. Mimi na ngoja basi kwanza.
Bwana Moze, Moze, naomba tuheshimiane ndugu yangu.
Ngoja basi kwanza.
Wewe kama unaweza kwenda kulala huko kalale.
Mimi humu naishi na shemeji. Mimi naishi na
Acha mimi niende tu nyumbani. Kwa maana kwa jinsi hali nilivyoiacha jana pale, sidhani hata kama mlango nitakuwa nimeufunga. Pia kiukweli nyumbani pale ni pamoto, ni pamoto. Kama mzee wenu kwa jinsi nilivyomuona yupo na tabia kama hii, ni hatari sana mzee wewe.
Kila hatua dua. Unajua hata mimi mwenyewe sielewi kile ambacho kimetokea. Lakini nahisi ni baada tu ya kumbaka mke wangu na kufuata ushauri wako. Lakini sawa, maji yakishamwagika hayazoleki. Wakati huo unaenda huko, acha mimi niko naye afaza. Babangu mimi huenda kaamua jambo.
Unajua hapo awali sikuwahi kabisa kukaa na kuanza kufikiria swala kama hili linaweza likanitokea mimi. Haya mambo sikuwahi kuamini, sikulelewa katika mazingira kama haya sasa. Lakini kwa tukio lililonikuta jana, huyu mzee ni mzee hatari sana, ni hatari mno. Jaribu kuwa naye makini Moze, la sivyo atakuangamiza.
Unajua Mwenyezi Mungu ameweza kuiumba dunia na kumpatia kila mwanadamu imani yake. Ila wanadamu wa sasa wanaacha imani ambazo walifanya na Mwenyezi Mungu na wanaamua kufufua imani zao wanaozijua. Ila tuamini kwenye imani. Unajua hata maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa. Wewe nenda ndugu yangu, itakapokuwa tutawasiliana.
Sawa, ngoja mimi niende, lakini moyo wangu yani umekufa ganzi kiukweli, yani ni kwangu, lakini napakosea amani sasa. Ngoja mimi niende zangu bwana. Poa, kitakachotokea chochote tutafahamishana. Sawa ndugu yangu bwana.
Unanichekesha wewe. Eti mimi mtamu?
Sawa, nitakupa yote baby. Okay, sawa. Baby.
Kichupa ya nani?
Sasa mke wangu, Unaniuliza mimi chupi ya nani kweli?
Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Hii chupi ni ya nani?
Mke wangu. Maswali mengine ni magumu kabisa kukujibu mke wangu. Humu ndani tunakaa wawili tu, mimi na wewe. Sasa leo hii unaniuliza mimi chupi ya nani alafu ya kike kweli?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia mimi sasa hivi navaa kiuno hiki, si ndio? Yaani chupi ya kwangu mimi, si ndio? Tangu lini mimi nikavaa chupi nyekundu? Siku zote unazonunulia nguo na niletea muda usha kuniletea chupi nyekundu mimi? Mume wangu, mbona ubadiliki lakini? Sema basi unataka nini au nikufanyie nini ili ubadilike? Yaani hapo nimeondoka siku mbili tu, ushaniletea chupi humu ndani, nikiondoka mwezi mzima.
Lakini mke wangu, hiyo chupi ni ya kwako hiyo. Hiyo chupi ni ya kwako kabisa hiyo. Yaani hata mwenyewe ukiangalia hiyo chupi, yaani kabisa ni ya kwako hiyo hapo hiyo.
Yaani tena usinivuruge na usinichanganye kabisa. Amosi wewe usinitafute. Ipo ni mwanaume gani usiyeridhika? Mbona malaya sana wewe? Uko barabarani kote loji mmeshindwa kuona mpaka unaletea mwanamke humu ndani mimi wewe. Wewe una nini lakini wewe? Utakuja kufa vibaya, acha umalaya wewe. Umalaya tu. Mwangalie kwanza. Una hata aibu.
Mke wangu anapitia magumu sana. Huwa ana tatizo la kuzimia nikitaka kushiriki naye tendo la ndoa. Lakini nilijaribu kumshirikisha baba yake mzazi, lakini pia baba yake alinithibitishia kwamba nisije nikasubutu kushiriki na mke wangu tendo la ndoa. Kiukweli sikutaka nikushirikishe hili kwa haraka sana, lakini usiku wa jana nilisubutu kutaka kumgusa mke wangu na nikafanikiwa. Lakini kitu ambacho kimekuja kutokea mzee wangu, mpaka sasa hivi siamini ni ndoto au ni kitu gani ambacho kinaendelea. Haya matatizo ya kunipata mimi tu. Pia kuna rafiki yangu niliweza kumshirikisha hili swala na akanishauri. Pia naye amekutana na changamoto, lakini matukio yote yanafanana na anamhusu yule mzee. Kwa hiyo mzee wangu, ndoa yangu mimi haina amani. Kwa hiyo kuna wakati naona aibu, lakini kwa sababu ni baba, sina budi kuja kukwambia.
Pole sana. Sasa habari mbona nzito sana. Huyu mzee anajua maana ya ndoa. Maana ya ndoa ni nini? Hivyo hajui maana ya ndoa. Ndoa manake huyu hajui maana ya ndoa. Mbona hili swali lina utata kabisa hili? Mimi sielewi. Bahati nzuri umelelewa vizuri na tumekulea vizuri, kwamba wewe ukuweza kuikaribia zina, ukaamua kuoa kabla hujamgusa mtoto wako, na hilo mimi napongeza. Lakini hilo linalokuja sasa hivi unaniambia ni jipya katika maisha na katika dunia hii, hakuna kitu kama hicho. Haiwezekani wewe uoe alafu usile ndoa yako. Maana kuoa ni nini? Maana kuwa na mke ni nini? Maana ndoa, hajui maana ya ndoa, na huyu mtoto hajui maana ya ndoa. Yule mzee muonekano wake na vitendo vyake ni vitu tofauti kabisa. Anaonekana mtu mwenye busara na nini, lakini hamna kitu. Hizi familia zingine bwana, kama unajua sio ya kuoa. Lakini hata hivyo mimi nitajua cha kufanya. Sasa mimi nitajua cha kufanya. Nakwambia hawanijui na watanitambua.
Afu demu hizo zitilisikiliza kuna zoniletea hizo ujue wewe sio poa kabisa.
Nini tena?
Yaani wewe jau kinoma yani. Afu hizo itikeli zako hizo itikeli zako za kijanja janja hizo usiletee mimi kabisa mwanangu. Mi chafu. Oya mi chafu. Oya. Unachukulia poa. Hem, shika kwanza kichupi chako hicho.
Kumbe niliacha chupi.
Wewe niacha chupi. Oya pale sio ghetto.
Vipi mkeo wako hajajua?
Unachukulia poa au sio? Unaulizia kabisa kolu mke wangu hajajua. Oya, mi chafu. Mi chafu. Afu nikwambiaje mwanangu? Hiyo ilikuwa mara moja. Afu pale sio ghetto. Pale sio ghetto nakwambia mwanangu, pale mimi na familia yangu, yaani namaanisha mimi na mke wangu. Kwa hiyo ukileta tiketi zako kama hizo, unazona vinguo vidogo vidogo, mara kimoja, mara viwili, mara vitatu. Oya! Iwe mwanzo na mwisho. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Kwanza mahusiano kwa na mtoto kama wewe kwanza jau kwanza. Oya. Kwa heshima. Hapo kwenye kwa heshima kwanza.
Unajua kuna jambo limenihuzunisha sana, alafu nimetafakari, nimeshindwa kupata jibu.
Na unapotafakari kitu alafu ukakosa majibu, inaonyesha zaidi kwamba ubongo wako ni mdogo kufikiri. Maraba.
Kijana wangu amekuja kunilalamikia kwamba eti wewe umezuia asile ndoa yake. Asile ndoa yake, uliwahi kusikia wapi? Uliwahi kuona katika dunia gani mwenye ndoa hali ndoa yake? Na tulimwozesha kitu gani? Na ulichukua mahari ya nini? We baba Yaga wewe. Na haya mambo umeyapata wapi? Mimi nakujua muda mrefu sana, sijawahi kusikia habari zozote kuhusu wewe, hizi habari za kimaajabu ajabu hizi. Na mimi na wewe tunafahamiana muda mrefu sana. Sasa naona kama una mambo ya mauzauza haya. Leo unaonyesha dalili za ushirikina.
Ide, mimi labda nikusaidie kitu kimoja. Kama kuna chochote umesikia cha kunihusu mimi ngoja nikurahisishie tu, ni kwela. Unajua kila kabila kunakuwa na mila na desturi. Sasa mila za kwetu ni marufuku binti yangu kuingiliwa kimwili na mume wake. Hata mume wake nilishamweleza hilo. Sasa kama unataka kuanzisha vita ya majimaji, maana naona kabisa vita ya mtoto anaingilia mpaka baba. Hii sasa imeshakuwa vita ya ukoo. Sasa ameshakosea kijana wako, na kichi alichokifanya kitakuja kumgharimu, na tena kitamgharimu barabara.
Wewe utanifanyia hivyo kwa mtoto wangu? Wewe unijui. Mimi nimepigana vita ya mizimu. Wewe yale mahari ulipokea nini? Katika ndoa tuliambiwa kabisa katika vitabu vitakatifu, nendeni mkazaane, muongeze dunia, muijaze dunia. Sasa hilo unaliweka wapi?
Hayo ni maneno kwenye kitabu, si ndio?
Ndio,
Unataka kuniambia Yesu Kristo baba yake Yosefu alikutana na Maria ndipo akapatikana Yesu?
achana na mambo ya kale hayo, twende na mambo ya kisasa sasa hivi.
Mimi siko hapa kwa ajili ya kutengeneza mjadala, wala siko hapa kwa ajili ya kulumbana na wewe. Mimi nimeshamwambia kijana wako alichokifanya kitakuja kumgharimu barabara. Sasa basi, kama na wewe unataka kuingilia hii vita, njoo tushindane. Bambi bambi bam bam.
Wewe unanitisha mimi wewe. Sasa tutaonana mimi na wewe.
Sawa, muda ukifika tuonyeshane.